Katika meza yetu ya habari muda huu, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunazo habari mbili ambazo tunazisogeza kwako nawe pia upate kufahamu kinachoendelea kwa sasa nchini Tanzania. Moja ikiwa ni tamko alilolitoa Mdude Nyagali alimaarufu Mdude Chadema mara baada ya kuwa ameachiliwa kwa dhamana na mahakama. Lakini pia habari nyingine ya pili muda huu tulionayo katika meza yetu ya habari ambayo ni mwambatano wa habari ile ya Mdude ni kuhusiana na alichokizungumza Mzee Pius Msekwa kuhusiana na malalamiko kwenye chaguzi si jambo la kufurahia. Hebu tuanze na Mdude Mpaluka Nyagali, ama tuanze na habari ya Mdude Mpaluka Nyagali almaarufu Mdude Chadema, ambapo Mdude Chadema kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter amechapisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo, ikiwa kama ni sehemu ya tamko lake la kwanza baada ya kuachiliwa na mahakama kwa dhamana baada ya kukaa ndani kwa takriban siku 15. Mdude anasema, namnukuu hapa: "Namshukuru Mungu Mwenyezi, huyu pekee ndiye ninayemwogopa na kumnyenyekea kwa sababu ya ukuu wake. Mgogoro wangu na polisi ni kama mgogoro wa Israel na Palestina, utaisha siku wakiheshimu haki. Wameniumiza, baada ya matibabu nitafanya press. Asante wananchi." Hayo yamekuwa ni maneno ya Mdude Mpaluka Nyagali, ikiwa kama ni sehemu ya tamko lake la kwanza mara baada ya kuachiliwa kwa dhamana na kuwa sasa amerudi uraiani kwa mara nyingine. Katika upande mwingine, juu ya habari ya Mzee Pius Msekwa, mwanasiasa nguli nchini, yeye amezungumza na kusema malalamiko kwenye chaguzi si jambo la kufurahia. Chanzo chetu cha habari hii ambacho ni Jambo TV kinatuarifu yafuatayo, na nukuu: "Mwanasiasa mkongwe hapa nchini na mmoja wa waasisi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mzee Pius Msekwa ametoa wito kwa vyama vya upinzani nchini kutumia muhimili wa mahakama kufikisha kilio na malalamiko yao kwenye maeneo ambayo wanaona hawakuridhika na hawakutendewa haki katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024 uliohitimishwa mwishoni mwa mwezi uliopita. Msekwa ambaye pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ushauri huo wakati akichangia kipindi cha mjadala wa kila wiki cha maoni kinachoandaliwa na kurushwa na shirika la habari la kimataifa la Ujerumani, yaani DW, kupitia idhaa yake ya Kiswahili, ambapo katika maoni yake mstaafu huyo alianza kueleza endapo amefurahia ushindi wa asilimia 99 iliyopata chama chake yaani CCM katika uchaguzi huo. "Hapana, palipo na malalamiko, mtu mwenye akili timamu hawezi kufurahia hali hiyo. Watu wazima kama mimi tunafurahia pale ambapo hakuna malalamiko. Uchaguzi unafanyika, hakuna malalamiko. Aliyeshindwa anakubali na aliyeshinda anaendelea na sherehe zake. Lakini muhimu ni kukumbuka kwamba kazi ya kutunga sheria za uchaguzi imeweka nafasi ya malalamiko ili ambaye hakuridhika aende mahakamani. Nafasi hiyo iliwekwa kwa kuwafikiria wale ambao wataonewa, na hiyo sheria imekuwepo tangu uchaguzi wa kwanza wa uhuru na imekuwa ikitumika, ambapo walalamikaji walikuwa wanaenda mahakamani." Huyo ni Mzee Pius Msekwa. Ama hayo ni maneno ya Mzee Pius Msekwa akizungumzia ushindi wa asilimia 99 iliyopata chama tawala yaani CCM, Chama cha Mapinduzi, katika uchaguzi huo. Msekwa amesema ushindi huo umetokana na mambo mengi, miongoni mwake ni pamoja na vyama vya upinzani nchini kushindwa kusimamisha wagombea kwenye kila nafasi. Kuhusu madai yaliyotolewa na waziri mkuu wa zamani wa Tanzania, jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba hivi karibuni kuhusu matumizi ya vyombo vya dola kwenye masuala ya siasa, Msekwa amesema kwa ufahamu wake na kwa ushahidi wa macho yake hajawahi kushuhudia jambo hilo, na hata kwenda mbali zaidi kwa kudai kuwa ndiyo kwanza amesikia madai hayo hivi karibuni. Ndiyo maana nasisitiza kwamba sisi wakati wa zamani tulikuwa tunafanya vizuri kwa kupeleka malalamiko kama haya mahakamani. Mahakamani kila kitu kinawekwa wazi na ushahidi unawekwa wazi. Mahakama itasema polisi wa mahali fulani walifanya hili na hili. Huyo ni mzee Pius Msekwa. Hili sio jukumu la chama kimoja, yaani CCM pekee, bali hii ni nchi ya vyama vingi. Kinachotakiwa ni uvumilivu tu. Tukae pamoja, tukubaliane kwamba hili ndio jawabu. Kama mahakama hazitakiwi, haziaminiki, basi tuende kwenye chombo gani ambacho kitatuondoa kwenye tatizo? Mimi pointi yangu ni kwamba tusikae kulalamika tu, bali tutafute jawabu la malalamiko hayo ili kusudi yasiendelee kutokea huko siku za usoni. Huyu ni mzee Pius Msekwa. Lakini pia hivi karibuni wakati akizungumza na wanahabari, jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba alibainisha kasoro lukuki zilizokuwa zimejitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024, ambapo kwa namna moja au nyingine alieleza hatari ya kuvihusisha vyombo vya ulinzi na usalama kwenye michakato ya kisiasa. Vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yoyote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae na hata jeshi, yani JWTZ waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari, kwamba unajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Huyo alikuwa ni Jaji Joseph Sinde Warioba. Jaji Warioba alitumia mkutano huo wa wanahabari kukemea vikali matumizi ya vyombo vya dola kwenye michakato ya kisiasa, ambapo akitolea mfano JWTZ alisema jeshi hilo limefanya kazi nzuri tangu nchi yetu ilipopata uhuru hadi sasa, na kwamba katika nchi yetu kwa sasa JWTZ ndiyo taasisi pekee iliyobaki ambayo inafanya kazi zake kwa uaminifu, uadilifu, uzalendo na nidhamu. Hayo yalikuwa ni maneno ama hiyo ilikuwa ni sehemu ya maneno ya Jaji Joseph Sinde Warioba wakati akizungumza na waandishi pamoja na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.